Wananchi tumejiandaa kama kawaida, ila wajitahidi wanachama wa Yanga waingie ndani ya uwanja, wajaze uwanja, mambo yatakuwa mazuri.
Ndio.
Ndio siku ya wananchi, wakijaza uwanja ndio shughuli zetu zitapendeza. Manake tukawape hamasa mpaka wachezaji wetu watapokuwa wanapocheza mechi. Juzi umeona jana kule wamecheza mpira wa kutisha, walilivyo, tukijaza uwanja wanapocheza na wewe zao wageni wetu, mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu wachezaji wakikuta wanachama wamejaa, wanajua wachezaji wanawakubali wanachama wao. Mimi nawaomba wajitahidi matawi wahamasishane vizuri, tujaze uwanja, sherehe yetu ende vizuri. Tuangalie hiyo tarehe 4 ya siku ya mwisho ya kucheza mpira na wageni wetu walioalikwa. Tunakwenda kwenye tarehe 8 mwezi wa 8 kuonana nao Simba, sababu Simba wanajifanya wao wana watoto wadogo, wana mpira mkubwa. Tutawaona siku hiyo tarehe 8 mwezi wa 8.
Kuna hoja inazungumza vijana hao waliokuwa wanaongea leo Manara na Kamwe kwamba pengine hawawezi kupika chungu kimoja. We mzee uko kwenye Yanga kwa muda mrefu.
Maneno hayo naomba sana, naomba lisani katika redio zenu, msipende kubrandi na watu kuelezea masuala ya Haji Manara na Ali Kamwe. Hiyo kitu tunasema I don't know, haiwezekani kupushi maneno kama hayo. Mtaonekana nyinyi waandishi wa habari unapowahoji watu masuala kama hayo, wengine wajinga wataongea upumbavu. Hatutaki maelezo kama hayo. Haji Manara kitu kimoja ni Yanga Afrika. Haji atakuwa na sekta yake na Manara anakuwa na sekta yake. Analipwa na klabu ya Yanga Afrika, analipwa Haji na Yanga Afrika. Na wazee wake wamempokea jana kama kawaida. Haji ni mtu wa Yanga, Manara hamna tatizo na Haji na huyu Ali mtu wa Yanga. Msipublish kuuliza watu wajinga wajinga asiokuwa kuongea. Mwandishi wa habari kama anayo akili, huwezi kuuliza swala la Haji na Ali Kamwe utakuwaje. Hilo swala never. Mimi nasema kama MZEE Mpili, sitaki kulisikia. Nakwambieni muelewe, mmekuja huu ukumbi wa Yanga Afrika na mmekuja ushirikiano na kutekekana kupewa taarifa redio zenu, maana redio zingine tunazijua zina maneno chupuli chupuli ya kipumbavu. Hatutaki. Kama mimi MZEE Mpili nasema hatutaki maneno ya chupuli chupuli, usiongee maneno ya kiuni kuhusu Haji na Manara, ni kuhusu Ali na Manara au kitu kimoja. Msichanganye habari tafadhalini, tafadhalini sana. Nakuombeni msiwe kuwaita watu kuongea ujinga, sawa? Nakwambieni kabisa, mimi nimemaliza.
Asante sana MZEE Mpili.
Hayafai kabisa kuongea system ya Haji na system ya Ali, nyinyi kuwaeleza watu hayo hayo.
Ndio.
Babangu, na kuomba usipende kuyachukua kumwambia mtu unaonaje Haji na Ali wako vipi. Kuna watu wengine hawajui kuongea, hawajui kujieleza, watu ya ovyo.
Hawajui kujieleza. Wataongea mambo ya ovyo.
Kwa alivyo na kuomba tafadhali. Na waandishi wengine mnanisikia nasema kama niko ni MZEE Mpili, hatupendi maneno hayo. Fanyeni kazi kwa weledi mzuri, kwa maneno yenu mnataka kuongea watu, lakini msiingize Haji na Ali Kamwe mkayaingiza, hatutaki. Nakwambieni kabisa, pumbavu huo. Hapo atakuja watu kwa kuchaguliwa, mkileta ujinga. Mimi MZEE Mpili mnaniona mtu mdogo, mimi katika klabu ya Yanga Afrika mtu mkubwa sana. Sitaki kuongea masuala ya Haji na Ali, nakwambieni kabisa. Nimemaliza baba.
Asante sana, nakushukuru sana. Ni MZEE Mpili huyo akizungumza kuhusiana na kila ambacho kinaendelea, mtazamaji, na umemsikia. Tujaribu tuko bado kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga. Tuone kama kutakuwa na mashabiki wengine ambao tunaweza tukazungumza nao hapa kile ambacho kinaendelea. Tuweze kuone kama kuna chochote ambacho pia kinaweza kikaendelea katika maeneo haya ambako watu wengi kwa mara ya kwanza leo ALI Kamwe pamoja na Haji Sunday Manara wamekaa meza moja na wamepiga stori nyingi sana, lakini pia wameeleza wananchi kuhusiana na maandalizi kuelekea siku ya kuzungumza na siku kuelekea kwenye kilele cha siku ya wananchi. Tutazungumza nao kwa kina ili tuweze kujua nini hasa ambacho wao wanakitazama kama mashabiki. Wako wachambuzi na wadau wa masuala ya soka wa kina ambao wanaendelea katika eneo hili. Tutajaribu nao tuweze kuzungumza nao ili tuone kitu gani ambacho kinaendelea.
Ngoja tuzungumze na baadhi ya mashabiki wengine walioko hapa ili tuweze kujua nini hasa. Mzee, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mambo yanaendaje? Tuzungumze dakika moja. Tuzungumze. Mambo yanaendaje?
Eh bwana, poa, mambo vipi?
Isho vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Unaitwa nani na tueleze kikao cha wanahabari majibu yake ume Unaona tutaona za ndani kabisa.
Aisee, kwanza nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa salama baada ya kupata habari kutoka kwa viongozi wetu. Sisi kama wanahamasa tumekuja kusikiliza kile kitu ambacho tumeitiwa, na nafikiri kila mtu mwenye masikio anajua nini ambacho kimezungumzwa. Hebu niambie ndugu yangu, nini unataka tuzungumze sasa hivi?
Una mtazamo, hoja yako ni ipi hasa kuhusiana na kile ambacho viongozi wa Yanga wamekionyesha kwa maana ratiba kuelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi?
Mimi ninachokiona kikubwa ni kwamba sisi pia tushikamane na viongozi wetu katika kufanya zile hamasa, kwa sababu yote kwa yote tunahitaji sasa hivi ndani ya uwanja wa Mkapa, ndani ya siku ya Mwananchi, watu wajazane uwanjani, na isiwe kama vile mazoea ambayo yalikuwepo kipindi cha nyuma. Tunataka watu watoke majumbani, waachane sasa na ule mfumo wa vibanda umiza, waje waangalie mechi live, waje waangalie akina Pacome, akina Clatous Chota Chama, akina Prince Dube, akina Juma Nne Baleke, waangalie live, waone mpira namna wanavyocheza. Haya mambo ya kukaa kwenye vibanda, kiufupi ni kwamba unaihujumu timu, unakosesha timu mapato. Ili umpate Chama mwingine mwakani, ili umpate Dube mwingine na Jumanne Baleke mwakani, akina Boka na wengine akina Pacome, ni kwamba uje kiwanjani. Gate collection ambayo inapatikana pale ndio ile ambayo inasaidia kuwaleta wachezaji wazuri ambao wanahitajika katika klabu, na ili mshabiki uwe na furaha, upate yale matokeo ambayo unayahitaji, lazima uungane na klabu katika kuisapoti timu. Waje kiwanjani, waje kwa pamoja tuishangilie klabu. Usiwe watu wachache wanakwenda kuishangilia klabu, wanakwenda kuingizia mapato klabu, kwao wanapiga kelele mtaani, kitu ambacho hakileti manufaa katika timu. Ili timu iwe na nguvu, iwe na ujasiri wa kufanya wanachokitaka, lazima tuungane kwa pamoja, tuujaze uwanja wa Mkapa siku ya tarehe 4, tuje tuujaze uwanja, na wasisubirie tu tarehe 8, waje tarehe 4 tuujaze uwanja kuwaonyesha kwamba sisi ni klabu kubwa. Na naamini viongozi wangu kwa kombe ambalo tumechukua South Africa siku ya tarehe 4 litakuwepo pale kwa ajili ya kuwaonyesha watu sisi tunapiga ndani na nje.
Kwa ujumla wake sasa, manake Yanga imekuwa ikifanya vizuri kwa takriban misimu mitatu, lakini bado ukienda kwa takwimu, mfano takwimu za msimu uliopita zinaonyesha idadi ya, licha ya kwamba mlikuwa mnaingiza mashabiki wengi zaidi, lakini bado mapato yanaonekana mnazidiwa na watani wenu ambao hawakuwa vizuri. Shida nini kwa Yanga?
Na ndio maana sasa hivi tunapiga kelele kuhamasisha mashabiki wetu waachane na vibanda umiza, waje club, waje uwanjani siku ya tarehe 4 kuja kuangalia hamasa zetu, kuja kuangalia mechi yetu namna inavyochezwa. Kutokana na michezo mingi na wasanii wengi watakuwepo. Kwa nini ukae umwangalie Diamond kwenye TV? Kwa nini ukae umwangalie Clatous Chota Chama kwenye TV?